Neno letu la leo la tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024 linasema sanduku la agano. Amina.
Amina.
Tusome msomaji.
Sanduku la Agano. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Yoshua 6 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani, akawaambia, lichukueni sanduku la agano.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Tena makuhani saba wachukue tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Sanduku la agano
Ndiyo.
litafungua milango saba ya baraka nyumbani mwetu iliyokuwa imefungwa na pepo saba. Kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 45, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, na huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Yoshua akazungumza na Mungu.
Ndio. Amina.
Mungu akamwambia,
Amen.
waiteni makuhani walibebe sanduku la agano,
Amina. Ndio.
wachukue na pembe 7 za tarumbeta.
Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Wachukue na tarumbeta 7, walibebe sanduku hilo la agano, na makuhani wale wawe 7.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Mungu anachokimaanisha ni nini? Anamaanisha ndani ya mwezi huu wa 7 ni mwezi wa maachilio, ni mwezi wa kwenda kushindana, ni mwezi wa kwenda kupambana, ni mwezi wa kwenda kuharibu ufalme wa giza.
Amen. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana nawapa tarumbeta 7.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Alafu anachukua makuhani wangapi?
Sawa.
7. Amina, amina.
Amina.
Na sanduku la agano, na anawaambia walibebe waende wakauzunguke ule mji.
Ndio. Amen.
Sanduku la agano ndani ya mwezi huu wa 7 linaenda kufungua milango 7 ya baraka, ya maendeleo ndani ya maisha yetu.
Ndio. Amina. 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 Amen.
Hii milango 7 ilifungwa na nani? Na hawa pepo 7.
Ndio.
Kristo akasema, pepo mtokapo mtu, pepo mtokapo mtu utafuta mahali pasipo na maji.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Akirudi akakuta nyumba yake imefagiliwa na kupambwa.
Ndio. Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Amina.
Akikuta nyumba yake imefagiliwa na kupambwa, urudi kule mahali alikokuwa, akisema nitairudia nyumba yangu, na huenda kuchukua pepo wengine 7 wenye nguvu zaidi yake, walio waovu kuliko yeye, na akiingia ndani ya nyumba ya mtu yule, hali yake huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Ndio. Kabisa.
Angalia, umetolewa pepo huyu mmoja, ameenda kuchukua wengine wangapi? 7. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na ameleta waovu zaidi yake.
Ndio.
Maana yake hawa waovu wengine ni viumbe, wengine ni binadamu, wengine ni wanyama, wengine ni roho, wengine ni wa kufunga milango ya uchumi, wengine ni wa kushindana na afya, wengine ni wa kushindana na amani, wengine ni wa kushindana na uzao, wengine wa kushindana na unachokifanya.
Kweli. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kweli. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana hawa pepo 7 hawataacha ufanikiwe ndani ya wiki nzima, ndani ya siku 7, yani hata siku ya Sabato utaiona nzito kwenda kwenye ibada, kwa sababu pepo wale 7 wamenyanyuka na wewe.
Amen. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana unaona mtu anaamka na moyo wa ibada, baada ya muda Ule moyo wa ibada unasinyaa, unalala, anapoteza, kwa sababu wale pepo saba wamefunga njia zake zote.
Amen. Kweli. Kweli. Kabisa. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini Mungu wakati anamtuma Yoshua, anampa tarumbeta saba na anampa makuhani saba.
Amen. Amina.
Amina, amina. Ili waende kupigana kila mlango mahali pepo alipo, ili wawaangushe. Neno la Mungu liyote ndani ya nyumba za watu wake.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na ndani ya mwezi huu kitaeleweka na kwambia, kitaeleweka na kwambia, aliyefunga njia zako, nyota yako, kazi yako, watoto wako, atadondoka, tunamuona, tutamvua nguo, tutamuondoa kwenye malango yako.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. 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 Adondoke. Kabisa. Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Maana Mungu wakati anamwambia Yoshua, hakumwambia Yoshua wewe ndio ubebe sanduku la agano, akamwambia waambie makuhani ndio wabebe sanduku la agano.
Ndio. Ndio. Amen.
Maana alijua kwamba makuhani wana macho ya roho, wana masikio ya roho, wana nguvu ndani yao, wana ufahamu juu ya vita, wana maarifa juu ya vita, wana akili juu ya vita.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amina. Amina.
Nakwambia kuna watu wamejificha, wanajua mimi sijawahi kuwaona wala siwajui.
Kweli. Ndio. Kweli.
Kuna watu sasa hivi wanashindana na ibada, wanajua sijawaona wala siwajui, mimi nawaona na nawafahamu.
Ndio. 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 Amina.
Siwezi kupambana na panya anayekula mahindi wakati nina rungu langu.
Amen.
Nianze kukimbizana naye kwenye paa, nitaweka mahindi kwenye mtego, alafu nitamharibia humo kwenye mtego wangu.
Bwana. Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Yaani nione mbu ananing'ata kwenye shavu, nichukue bunduki nimpige risasi,
Bwana.
si nitajiharibu mimi kichwa?
Kweli.
Wachawi ni kama mbu, unasumbua.
Ndio. Kabisa.
Mbu unasumbua ulali, mbu unasumbua unaleta malaria, mbu unasumbua unaleta homa, mbu unasumbua unavimba.
Kweli. Kabisa. Kweli. Ndio.
Ndivyo wachawi walivyo.
Kabisa.
Siwezi kuanza kuchukua bunduki nijipige kichwa, ninajua mahali pa kuwakamatia.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Tunayo rungu tutakayowapuliza, hawataona, hawatasikia, watajikuta shimoni.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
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 Soma msomaji.
Mungu wakati wa kuzungumza na Yoshua alimpa silaha za aina tatu: pembe saba za tarumbeta, sanduku la agano na jeshi la makuhani, ili wapambane na hawa pepo saba.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Soma
Kitabu cha Luka 2, kitabu cha Luka 8 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
8. Amina.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Ehe.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyotokwa na pepo saba.
Aliyotokwa na pepo saba.
Wapo watu wagonjwa wengine ndani ya mwezi wa saba walileta wapone.
Walete wapone.
Walete wapone. Ndipo Bwana atakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakukalisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Ndiyo. Kimenena hayo.
Amen.
Maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Hayo.
Muongeze tena Yesu makofi. Mungu wakati anaongea na Yoshua ili apate kumtuma, alimpa silaha.
Amen. Ndio. Amina.
Silaha zile akampa tarumbeta 7.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akampa jeshi la makuhani 7, akampa tena sanduku la agano.
Amina.
Narudia tena, tarumbeta zilikuwa za kubomoa, makuhani walikuwa ni wa jeshi la kupambana, sanduku la agano lilikuwa ni neno la kuumba.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kuna vitu ambavyo vimekufa malangoni mwako, Yesu ameniambia vitarudi kama vilivyo.
Ndio. Amina.
Yesu ameniambia vitarudi.
Amina.
Nakwambia vitarudi.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Yesu ameniambia vitarudi na vitatengamaa na vitanyoka na pepo watakukimbia.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Angalia, amina, amina.
Amina.
Katika Luka 8 mstari wa 2 tusomee tusikie.
Na wana kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba.
Amina, amina.
Amina.
Anasema hivi, na palikuwa na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya.
Ndio. Wa kadha Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini anasema hivi, hata Mariamu Magdalena alikuwa na pepo 7.
Amen. Ndio.
Pepo wangapi?
7.
7. Kwa hiyo maana pepo alitolewa mmoja, akaenda kuleta wengine wangapi?
Amen. 7.
7. Ndani ya nyumba yoyote ya mtu aliyeokoka akamrudia Yesu, kweli kweli ndani yake, lazima nyumba yake iwe na mashindano, kwa sababu walishapanga asifanikiwe, asibarikiwe, asijenge, asizae, afe, afe kifo cha aibu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Kweli. Kweli. Ndio. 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 Kabisa.
Sasa anapofunguliwa yule pepo akatoka akafukuzwa, lazima aende aite wengine 7 wenye nguvu zaidi yake.
Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Manake wale 7 wanakuja kukamata siku zako zote 7. Siku ngapi?
7.
7. Amina, amina.
Amina.
Ndani ya siku 7 zote wanaacha wamezivuruga ndani ya maisha yako. Ni sanduku hili la agano ni kwenda kupeleka mfagio, kupeleka upanga, kupeleka nyundo, kwenda kufagia yote maroho yaondoke ndani ya malango yako.
Ndio. Amina. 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 Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Pasipo kunyanyuka sisi makuhani kuja malangoni mwenu, kutembea malangoni mwenu, hamtapona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana unaona mmeumwa, mmeteseka, mmeharibika, mnahangaika, mnaenda kwa waganga, kwa sababu watumishi wa Mungu waliojiita, mimi nasema walijiita kwa sababu si wapakwa mafuta.
Kweli. Ndio. Amen. Kabisa. Ndio. Ndio. Amen.
Hivyo nanielewa.
Amina.
Mwalimu hawezi kuniambia yeye ni mpakwa mafuta.
Ndio.
Mbunge hawezi kuniambia yeye ni mpakwa mafuta.
Amen.
Rais hawezi kuniambia ni mpakwa mafuta.
Amina.
Yeye ni mwenye elimu.
Amen.
Kwa hiyo mchungaji aliyesoma chuo, aliyetoka chuo na vyeti vya shule, yeye ni mtu wa kawaida, si mpakwa mafuta.
Ndio. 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 Kabisa.
Ndio maana unaona wao waliojiita wapakwa mafuta walikaa malangoni mwao, wakawataka nyinyi mwende kwao, lakini nyumbani mwenu hawawatembelei, hawawasaidii, hawaiji kwenye nyumba zenu, hawawapiganii, hawawakeshei.
Amen. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kweli. Kabisa. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Walipoona nyinyi wasumbufu, mnaanza kuijua Biblia, wakawaletea kasanamu, Mariamu wa chuma na Yusufu wa chuma na Kristo wa chuma, wakawaletea malangoni mwenu, alafu wakaambia mzungushe wenyewe, sisi hatuji.
Amen. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini mimi Yesu ameniambia toka.
Amina.
Mimi sio Yesu wa chuma, sina Yesu wa chuma, sina Yusufu wa chuma, sina Mariamu wa chuma, sina watakatifu wa chuma, ninaye Yesu wa mwili aliyezaliwa na Mariamu, Toka tumboni mwa Mariamu.
Ndio. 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 Amina. Amen. Amina.
Kristo mwenyewe, hekalu la Mungu.
Ndio. Amen.
Roho wa Bwana akakaa ndani yake.
Amina.
Akasema, nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Amen.
Nakwambia nyumbani mwako kutakaa salama.
Amina.
Kutafunguka.
Amina.
Kutainuka.
Amen.
Kutafunguka.
Amina.
Vinara saba vya taa vitawaka toka mbinguni.
Ndio. Amina.
Vitawaka toka mbinguni.
Amina.
Watafunguliwa.
Amen.
Biashara yako itafunguliwa.
Ndio.
Nyota yako itafunguliwa.
Ndio.
Nyota yako itawaka tena.
Amina.
Kama ulikuwa ukubariki, utakubalika.
Ndio.
Kama unataka kujenga kibanda mbele ya nyumba yako, anza kuweka msingi.
Amina. Amen. Amina.
Pesa zipo, nimezileta.
Amen.
Yesu anakuletea.
Amina.
Ametikisa wachawi, amepiga wachawi, wameaibika.
Ndio. Ndio.
Yesu atakusaidia.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Mimi sina Yesu wa chuma, wala Mariamu wa chuma, wala sina Yusufu wa chuma, wala wa udongo.
Amen. Amina. Amina.
Mimi ninaye Yesu Kristo mkombozi, Mungu aliye hai, Kristo aliyewekwa msalabani, damu yake ikamwagika, ndiye ninayemtangaza.
Amen. Amina. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake nyumba yako inaenda kupona.
Ndio. Ndio.
Kwa kupigwa kwake familia yako inaenda kutengamaa.
Amina. Ndio.
Kwa kupigwa kwake maisha yako yanaenda kupona.
Amina. Ndio. Amina.
Usiwaogope wanaokuita maskini, usiwaogope wanaokuita fukara.
Amen. Ndio.
Mimi niliitwa, Kristo mwenyewe aliitwa, akaitwa mwenye pepo.
Amen. Kabisa. Ndio.
Lakini hivi leo wanamtafuta, wanalia, hawamuoni na wanateseka.
Ndio. Amen. Kabisa.
Yesu yupo.
Amen.
Ongeza tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Ongeza tena Yesu makofi. Na kuhakikishia, na kuhakikishia ndani ya mwezi huu wa saba, pepo saba walioteka wanao, walioshika nyota yako, walioshika mashamba, walioshika biashara, watapururuka, wataanguka, watashuka kama majani yashukavyo kuacha mti wake, watapururuka.
Amen. Amina. Ndio. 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 Amina. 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 Amen. Amina. Amen.
Nguvu zao, akili zao zitapigwa, hawatakuona, watakuwa vipofu, hawataingia malangoni mwako.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Nakwambia hawataingia.
Amina.
Wataona nyumba inapeta, biashara inaenda, maisha yanaenda, nyumba inaendelea.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Nyanyuka, sema nimepokea.
Nimepokea.
Nyanyuka, sema nimepokea.
Nimepokea.
Ruka juu, sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema neno la leo nimelipokea.
Neno la leo nimelipokea.
Ongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Wale wajiitao kwamba wapakwa mafuta waliwaumiza, waliwatesa, waliwadanganya.
Ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Mtu yoyote mwenye chuo ambaye ameajiriwa nalipwa mshahara, si mchungaji wa kondoo, si mchungaji wa kondoo, maana hana faida na kondoo, hana maana na kondoo, hajatumwa na kondoo.
Amen. Amen. Ndio. Kabisa. Kabisa. Amen. Amen. Amina.
Yeye anasubiri mshahara wake, yeye anataka mshahara wake.
Kabisa. Kweli.
Kristo mwenyewe alisema mchungaji wa mshahara hana haja na kondoo, maana simba akitokea, dubu akitokea, mchungaji wa mshahara anakula mbio, anakimbia, anakimbia.
Ndio. Ndio. Kweli. Amen. Amen. Kabisa. Ndio. Ndio.
Utakuta na wachungaji nao wanaenda kuuliza kwa shangazi, mbona nyumbani pale nyumbani magonjwa yananisumbua, hapa nyumbani palikuwa na magonjwa ya kulisi.
Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Sasa unashangaa na mchungaji anakubali kuna magonjwa ya kulisi, kwa nini asikubali kuna elimu ya kulisi? Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Hamna uchawi wa kulisi, na hamna magonjwa ya kulisi, na hamna laana ya kulisi, na hamna mateso ya kulisi, na hamna ufukara wa kulisi.
Ndio. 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 Amina.
Hakuna.
Hayo ni mambo yanafanywa na mapepo yanafanywa na wachawi, yanafanywa na washirikina.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Wanakuja kuwatesa, alafu mkienda kutafuta msaada mnakuta watu wajinga wasiomuuliza Mungu una shida gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanawaambia ni ya kurithi, ni ya babu yako. Sasa kama ni ya babu, unanisaidiaje? Amina, amina.
Amina.
Ninamalizaje kesi hii kati yangu mimi na babu? Kuomba. Sasa kama ni kuomba, babu anahusikaje? Amina, amina.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu. Hebu wasomee wachawi, wasomee wachawi.
Oh! Oh!
Sema sitarisi mikoba yao, wala sitarisi mauti yao, wala sitarisi uvimbe wao, wala kansa yao, wala sukari yao, Muongeze tena Yesu makofi.
Sitarisi mikoba yao, wala sitarisi mauti yao, wala sitarisi uvimbe wao, wala kansa yao, wala sukari yao.
Na naye waza ya kwamba Lendegunda atakufa, hakika mimi nitadili naye mpaka kwenye shina lake.
Ndio. Amina.
Oh, nitadili naye.
Amen.
Hivyo unanionaje wewe? Unanionaje? Hili ni basi likiwaka lazima limalize safari.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na hii injini sio ya Kichina, ikiwaka ni ya Kijapani, lazima imalize safari.
Amina. Amen.
Iwe tope, iwe milima, injini ya Kimarekani, injini ya Israeli, lazima imalize safari.
Ndio. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Yoshua akazibeba tarumbeta saba, makuhani saba na sanduku la agano, ya kwamba nenda ukawasaidie watu hawa na tarumbeta hizi zipigwe, wala wasitoe sauti zao, wapige tarumbeta, na ndani ya siku kadhaa ukuta utaanguka.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Nakwambia tunavyozungusha sanduku la agano, ukuta umeshaanguka, umeshabomoka pembe zake, nguzo zake zimetetemeka, zimeshaanza kuchomoka.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu, chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Mitaani mwenu mmenyanyasika, mmeteseka, mmeonewa, mmekutana na majaribu, mnalima shamba la jirani linabaki zima, la kwako linaliwa na panya.
Kweli kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Haya ni mambo ya ajabu. Yaani shamba lako linaliwa na panya, la mwenzako linabaki.
Ndio.
Panya gani hao? Mifuko. Amina, amina.
Amina.
Mifuko au ni nini? Amina, amina.
Amen.
Jana macho yangu yakawaangalia wale panya, nikasema hawa ni panya, hao ni binadamu.
Ndio.
Kuangalia panya, anatoka kwenye maumbile ya panya anaanza kuwa fuko, mara anatoka anakuwa kicheche, mara anatoka anakuwa nyani, mara akatoka akawa binadamu. Nikamwambia hongera sana.
Ndio.
Sasa utakula ama hutakula? Akaniambia sasa wewe unataka kuja kutukwamisha. Sasa wamekwama.
Amen.
Mwaka huu unaenda Karime, atakayegusa hilo shamba hakika nyumba yake, maisha yake, mimi na yeye, mimi hapa na yeye.
Kabisa. Ndio. Amen. Amen. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sikiliza nikwambie, mimi hapa sinaga rafiki, sinaga rafiki. Rafiki yangu ni Yesu na malaika.
Amen.
Amina.
Amina.
Mke wangu ana marafiki, mke wangu ana majirani, mke wangu ana watu, mke wangu ana watu wa kuzungumza nao.
Ndio. Ndio.
Mimi sinaga.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Mimi sina. Hata ukinitenga ukasema, kuhani tumekutenga, kijiji hiki tumekutenga, ndio umenifurahisha kabisa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ndio umenifurahisha kabisa. Kwa sababu nitakutafuta, kwa nini umenitenga?
Ndio. Kabisa.
Sababu iko wapi?
Ndio.
Upande gani?
Ndio.
Sijawahi kugombana na wewe, sijawahi kukutukana, sina ugomvi na wewe, sijawahi kuja kula kwako, sijawahi kukuomba shuka, sijawahi kukuomba chumvi.
Ndio. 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 Ndio.
Umenitenga kwa sababu gani?
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Mimi nipo kwa ajili ya kutetea binadamu.
Amina.
Sipo kwa ajili ya kutengeneza urafiki, undugu, ujamaa.
Amina. Amen. Amina.
Sipo.
Amina.
Nipo kwa ajili ya kutetea kila binadamu anayekuja kwangu, lazima abaki kuwa salama.
Amina.
Ndio maana sina kabila.
Amina. Ndio.
Sina kabila.
Ndio.
Sina kabila.
Ndio.
Lolote lile ndani yangu mimi sina kabila.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Sina kabila. Ndio maana siulizaji wewe kabila gani?
Amina. Ndio.
Ulikuwa unasali wapi? Amina, amina.
Amina.
Siulizi wala yeye yanifai. Mimi unapokuja ukaniambia ulichoniambia, Yesu ni nini kimetendeka?
Amen.
Mwanangu ni hapa. Rungu langu ninalo, nigonge au niache?
Amen.
Chapa.
Amen.
Nashika rungu.
Ndio.
Kitaeleweka.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Mimi sina haja ya kuuliza eti ulikuwa Muislamu. Muislamu ni nani? Mungu anamjua.
Hapana.
Mbuda anamjua.
Hapana.
Mkristo anamjua. Yeye anajua watu wako chini ya jua.
Hapana. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Anajua watu wako wapi?
Chini ya jua.
Chini ya jua.
Ndio.
Wanatakiwa kupona.
Amina.
Wanatakiwa kulima.
Amina.
Wanatakiwa kuishi maisha ya amani.
Amen.
Maisha ya imani. Maisha ya furaha.
Amina. Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amen.
Makuhani sisi hatujawekwa hapa chini ya jua.
Ndio.
Mimi hapa sijawekwa hapa chini ya jua kumpenda kaka yangu, wala kumpenda dada yangu, wala kumpenda shangazi.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Nimewekwa hapa chini ya jua kuwapenda watu.
Amen.
Maandiko yanasema, amina, amina.
Amina.
Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanae, akamtoa mwanae Muongeze tena Yesu makofi.
Wa pekee. Wa pekee.
Ili kila amwaminie, kila amwaminie asipotee akaokolewe.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Kila amwaminie.
Ndio.
Na mimi narudi hapa nasemaga hivi, Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa Irenaeus wa pekee ili awafie watu wake.
Amen. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Najua vita ipo, wanaoniwinda wapo, wanaonichukia wapo, lakini hawa wanaoniwinda na mimi nawawinda.
Ndio. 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 Amen. Amina.
Ukimtafuta anayekutafuta, hakika mkionana mtafurahi.
Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Ukimuona uliyekuwa unamtafuta, Kiswahili kitaeleweka, tabasamu litajulikana, ni machozi au ni kutabasamu.
Ndio. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amen.
Sanduku la agano ndani ya mwezi linatakiwa kusafisha nyumba zenu ili zibaki kuwa salama.
Ndio. Amina. Amina.
Nyumba zenu haziko salama.
Ndio. Kweli.
Nyumba zenu mmezijenga mahali mlikonunua kwa mikono ya watu waliokuwa nazo.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Mnakokaa, mnakopanga, hizo nyumba mnazopanga zina matatizo.
Ndio. Ndio. Amen. Kweli kabisa.
Wanaoishi ndani ya nyumba hizo waliozijenga wamezijenga nyingine kwa maagano, nyingine kwa makubaliano na miungu ya kwao.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Kwa jenge nyumba ya kupanga ili ukipangisha watu tupate sadaka kwenye nyumba hizo, tupate damu kwenye nyumba hizo.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Amina. Tukimaliza sanduku la agano, tukimaliza sanduku la agano, mwinjilisti Matokeo na mkuhani Ino wanaanza kutembelea nyumba za watu wanaopanga.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Hivyo unanielewa?
Amen.
Lazima kieleweke.
Amina.
Wanafika pale saa 12 kamili, maombi mpaka saa 1 kamili.
Amen. Amina.
Wakimaliza ni kumimina mafuta, kumimina maji na kuondoka.
Amen. Amina.
Lazima baraka ulio kodi uliolipa lazima izalishe.
Amina.
Unakaaje unalipa kodi na uzalishi?
Amina, amina.
Amina.
Ya kodi inapatikana, ya kufanya maendeleo hakuna.
Ndio.
Inatoka wapi ya kodi? Amina, amina.
Amina.
Ongeza tena Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Kuna wengine hapa walikuwa wanapanga, wanapanga kabisa, wanalipa kodi, mwisho wa mwezi hela ya kodi inapatikana, lakini alipotoka kwenye nyumba ya kupanga akaingia kwake, hata ile nyumba hela ya kupanga ile kodi ile ya kodi ile haionekani tena, na halipi kodi.
Kabisa. Ndio. Kweli. Kabisa.
Sasa unabaki unashangaa, mbona nirudi kwenye nyumba ya kupanga palikuwa na baraka, unifanyeje? Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Unakuta mtu analipa kodi 50,000 kwa mwezi.
Ndio.
Sasa hivi ukimwambia basi unakaa kwako kwa mwezi huo unaleta 50,000 benki. Amina.
Amen.
Hana.
Kweli.
Hana.
Kabisa.
Mwisho wa mwezi inafika hana.
Kweli.
Na alichokifanya nyumbani hakipo.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Kitanda ni kile kile, unalala kinalalamika. Toka, toka nipumzike, toka nipumzike.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu. Godoro linaomba uamke saa ngapi angalau lijinyooshe.
Kabisa.
Kwa sababu umeshikiliwa, umekamatwa, umekamatwa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Pepo saba wameshikilia.
Kweli.
Umeingia kwako, ya kodi wamechukua.
Ndio. Kabisa.
Kwamba ulikuwa wamekupa ya kodi, sasa ya kodi wamechukua.
Ndio. Kabisa.
Unabaki una ya kununua vitunguu na nyanya na dagaa mpaka zimeshika hapa.
Ndio. Kabisa.
Nyumba inanukia dagaa usiku na mchana.
Ndio.
Jamani, kama Kilimanjaro hatuna bahari, dagaa ndogo na sukuma wiki na nyanya chungu. Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Eti mke wangu anaenda kuemea, nikamuuliza umeemea nini? Ah, nimeleta dagaa za 2000 na nini, nyanya chungu na samaki. Nikamuuliza samaki, hebu tuone. Nikakuta samaki analingana hivi. Nilipiga kelele. Eti nikasema siri.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Maana samaki wa kwanza kula unafanya una balance mdomo, meno, nani, mfupa usitoke, usikuchome. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Au sio dagaa, au sio samaki.
Kabisa. Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Kuna wengine hapo ukiingia ndani harufu ya dagaa imetawala mpaka ndani.
Amen.
Yaani ukisikia shwa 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 dagaa. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu. Jamani, unapoingia kwako ukaacha kulipa kodi, si ndio unatakiwa ule vizuri?
Ndio. Amen. Kabisa.
Si ndio unatakiwa ulale pazuri?
Ndio.
Si ndio unatakiwa ufanye vitu sasa?
Ndio.
Hela ya kodi si ndio inatakiwa ionekane sasa?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hela ya kodi inatakiwa ionekane, lakini kuna wajanja walikuja kitandani wakachukua.
Kweli. Kabisa.
Mkate kuwa ndani ya nyumba ni mara moja kwa mwezi. Amina, amina.
Amen.
Chai unaenda unatafuta mchai chai ulipo. Si kweli? Ni kweli, macho yamefunguka, yanaona sufuria nyingine zinataka zitoboke
Kweli. Ndio. Kabisa.
kwa sababu ya ugali.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Jamani, hela ipo, wamewapokonya.
Ndio.
Leo na mimi nawapokonya, nairejesha kwako, nairudisha kwako, nairudisha kwako.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina.
Siri walioficha Yesu ameichunguza, ameona kwa macho yake na amelitia ndani ya moyo wangu.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Lazima pesa yako hiyo.
Amina.
Vita hii tulionayo ya pepo wachafu sio ya kimwili.
Ndio. Amen. Kabisa.
Hatuwezi kuimaliza kwa mwili, hatuwezi kushindana nayo kwa mwili, hatuwezi kuibadilisha kwa mwili, hatuwezi kuibadilisha kwa akili zetu.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Lazima Yesu awe msaada ndani ya maisha yetu.
Amina. Amina.
Watu wakawa wanatoka Kenya, watu wanatoka Moshi.
Amina. Amen.
Amina, amina.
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 Wakawa wanakuja wanaleta chakula, wanaleta pesa, wanalipa kodi, wananilipia.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Nimekaa hapa sikuwa nalima wala nafanya kazi yoyote.
Amina. Amina.
Utakuta watumishi wengine anaenda kulima ngogwe, mwingine anaenda kulima nyanya.
Kabisa. Kweli.
Mimi sijawahi.
Amen.
Yesu amenitunza.
Amina.
Nataka na wewe akutunze, akuwezeshe.
Amina. Amen.
Unachopata kizae.
Ndio.
Ongeze tena Yesu makofi. Unachopata kifanyeje?
Kizae.
Soma msomaji.
Maana katika mwezi wa saba vitawaka vinara saba
Vitawaka vinara saba vya taa
vya taa, nyota yako iliyozimwa na pepo saba itawaka tena.
Ndiyo.
Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Vya dhahabu. Soma.
Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 20, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndiyo. Ndiyo.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika haya, ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Makuhani wa Kristo, lipokeeni sanduku la agano nyumbani mwenu. Amen.